Si nzuri, lakini pia roho ya mtu kuamua tu kuona anashika vijana wenzie mkono kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unajua hicho ndio ambacho mimi nakiona
Kwa Harmonize.
kwa Harmonize sasa.
What about others?
Hata pia kwa wengine ipo, lakini sio watoto watakiwa wafanye kwangu, kwa sababu sisi tuko vijana tunapambana, tuko wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Hata mimi kwenye vijana ambao nitaweza kumshika mtu mkono, sitaweza kushika mikono Tanzania nzima, unaelewa vizuri.
That's
Ila watakupo watakuja ambao watakuwa kuna mtu amefika approaching yao itakuwa kwangu ni nzuri na kubwa, inakuwa rahisi mimi kufanya nao. Kuna mwingine atakuja na kama simuelewi, lakini so ni kawaida kwenye harakati za maisha.
Tawa hajawahi kutamani kufanya kazi na wasanii wengine tofauti na Harmonize, wengine wakubwa. Namzungumzia Diamond, namzungumzia Alikiba. Even though wapo ambao wanaoshika mikono. To your side.
Mimi natamani kufanya kazi na kila msanii. Kila msanii, sijawahi kuwa na ubaguzi. Kikubwa tunaweza kutengeneza muziki mzuri na product bora kwa ajili ya mashabiki, kwa sababu sasa muziki tunaotengeneza tujitengenezee sisi. Mara nyingi tunatengenezea hao raia ambao wanatusikiliza au wateja wetu. Kwa hiyo mimi najua kutengeneza huduma na msanii mwenzangu yoyote ni jambo bora. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na tabaka la kuchagua msanii wa kufanya naye wimbo.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kupitia ngoma mpya ambayo umeichora na uhakika ule mule ndani kila kitu kimeandikwa na wewe. Kuna kitu labda ulishawahi kukipitia kikakusababishia kuto kufika kwenye mafanikio fulani, ndio maana ukaandika ile mistari mule ndani?
Sometimes inatokea kwenye harakati. Nilijifikiria mimi lakini pia nilifikiria watu. Nilijaribu kuwaza mtu anafanya kazi kwenye ofisi fulani, alafu kuna mtu anapambana huyo mtu aachishwe kazi, naelewa vizuri, bila kufikiria kwamba huyo mtu anayempambania aachishwe kazi, kuna watu wanategemea huyo apate na ili wao waishi.
Okay.
So ukiangalia tu mfano wa hivyo, hiyo mifano iko sehemu nyingi nyingi. Hata mimi kipindi naingia kwenye system napambana, unaona kuna sehemu unatakiwa uende, kingo na mtu anakushika kote na kuvuta nyuma. Unasema unaona unavonivuta kote nyuma, afu nyumbani kuna madogo, kuna maza, kuna nani, unaona kuangalia, unaona da sasa inakuaje, unajua ile.
Yeah, that's true.
Na asilimia kubwa ya vijana wa kiume mara nyingi hatufanye kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya watu wanaotuangalia sana sana, kwa sababu mwanaume kazi yake ni kuwa mwanaume ni majukumu, ni jukumu. Mwanaume ni jukumu au ni majukumu. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunaangalia walioko nyuma yetu. So ukimwona kidume anapambana alafu unamshika shati unamvuta, sio sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye maisha ya Tawa alishawahi kukutana na wanafiki fulani hivyo wanamminyia minyia kwenye baadhi ya kazi?
Na unafiki mimi nishakutana nao sana, afu mimi unafiki naupenda.
Unamaanisha nini hapo?
Mimi ndo bingwa ambaye mimi sio mwongo, mimi napenda unafiki kwa sababu unafiki ndo ni moja pia njia ambayo inanifanya mimi nakuwa strong na inanifanya nakuwa imara, kwa sababu ukijaribu kunipiga step kutaka nirudi nyuma, mimi lazima niwaze why wewe unataka nirudi nyuma. Kwa hiyo nikianza kuwaza why nirudi nyuma, na wakati ushani alert, yani ushanitia alarm kwenye ubongo wangu. Kwa hiyo hasira yangu itanifanya nifanye double zaidi. Pengine hata ungeniacha, pengine ningeishia tu hapo katikati, ningelizika zangu ningepoa. Lakini unafiki wako unanifanya sasa pale ambapo nitakiwa nilizike, siliziki tena, naondoka.
Sawa sawa.
Yeah.
Nakumbuka kuna mstari mmoja ulikuwa unazungumzia kuna wana wanafiki ambao walikuwa hawakubaliani na mahusiano yako, eh? Hii imekukuta na hisi kwenye mahusiano haya ya juzi ambayo mpaka baby mama akawa ametoka akasema bwana nimeshindwa kukaa na Tawa na hivi na hivi na hivi. Ipo ile kwenye mstari kwenye hii ngoma.
Hamna chochote. Ile mistari tu tunajua.
Sasa mbona kama unaluka hivi? Ni mistari tu umeiandika.
Asiruki, lakini no, naongelea uhalisia, lakini pia ule mstari ni word play. Sio word play ila ni punchline ambayo mtu akisikia anafurahi. Au unasemaje? Ni kama burudani kwa jamii, ni kwamba kila nikianzisha penzi nataka kulibomoa au nataka Yesu arudi nikute bado sijaoa.
Yeah, that's true.
Sio vizuri. Kuna watu wanapambana kutaka kutafuta ndoa, lakini kuna watu wanahangaika kuharibu ndoa za watu. Unanielewa vizuri? Sasa sio wanataka Jesus ageuka wakuta watu wako single, kitu ambacho sio sawa.
Sawa sawa.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hiyo unajua kwenye jamii ina apply kwenye watu wengi sana. Mimi kazi yangu ni kuimba vitu ambavyo jamii inawahusu. Hiyo ndo kazi yangu.
Sawa sawa. Sawa, naomba ni wimbo au mstari. Unasema ukiniletea ubigi na kuletea upaki. Usinitishie uchawi mimi mwenyewe Illuminati. Hii imetafsiriwaje hii? Unajua kuna baadhi ya watu wanatafsiri kama hii kwenye ubigi umeitafsiri kama umemsemea Diamond kwa namna moja au nyingine hivi, kwa sababu tukimtazama Diamond ndiye anaitwaga bigi sana ujue.
Hiyo sasa hiyo ndio maana msanii anapowasilisha kitu kwenye jamii kila mtu anakuwa na mawazo yake.
Aha.
Mimi ndio uwe hiyo maana unanipa wewe sasa hivi unaniongezea yani kwenye hiyo mistari.
Aha.
Lakini maana yangu mimi ilikuwa ni miaka ya 90 hapo kulikuwa kuna beef moja kubwa tu ya dunia ambayo inajulikana kati ya Tupac na Biggie.
Aha.
Ushaelewa vizuri? And we all know Biggie alikuwa noma, lakini tunajua Pac alikuwa pia ni mtu mbaya. So ukika ukiniletea ubigi na kuletea upaki, maana yake hiyo ni kama Kama mechi yani. Kwa sababu sasa ukiniletea Usimba na kuletea Uyanga ndo maana yake yani, ipo hivyo. Kwa hiyo kwa sababu wao ni watani wa jadi.
Usitake kuniambia mashabiki zako wametafsiri ndivyo sivyo, kwa sababu hapo mimi nilikaaga na watu unajua, wakawa wanaichambua hiyo ngoma, wakafikia hatua wakasema hapa mbona kama huu mstari umemgusia Simba moja kwa moja. Anakwambia ukiniletea ubigi na kuletea upaki, alafu usinitishie uchawi mimi mwenyewe Illuminati. Kama Bigi alishawahi kujaribu kumloga hivi Tawa, kumrudisha nyuma kwenye baadhi ya vitu, sio tu kuroga kwenye ushirikina.
Hapana.
Unajua unaweza ukamroga hata mtu ukatamani asifanye kile ambacho wewe unaona akifanya atakuwa sehemu fulani.
Hicho kitu sidhani na sidhani kama kinaweza kutokea kwa sababu mimi siwezi kuwa sehemu ya biashara ya mtu yoyote kwenye kuharibu au kutengeneza, kwa sababu mimi bado na nafasi yangu na riski zangu ambazo nazitengeneza kwa namna moja. Kwa hiyo lyrics ambayo imeandikwa hapo, ukiniletea ubigi na kuletea upake ni sawa sana tu ukiniletea usimba na kuletea uyanga.
Eh?
Yaani hiyo kweli ilikuwa ni ina maana hiyo, haikuwa na maana nyingine yoyote ambayo inaweza ikawa kidogo ina mushkeli.
Okay.
Hapakuwa na mushkeli hapo.
Okay.
Na usinitishie uchawi mwenyewe Illuminati. Unaona kabisa uchawi na Illuminati ni ligi, ni zinavutana vutana vutana.
Illuminati. Zinavutana vutana fulani.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Bila di mbili huwezi kuelewa hapo.
Bila di mbili.
Hauwezi kuelewa.
Kwa maana hiyo sisi ambao tulikuwa tumeshindwa kuelewa ni wale wa BB. DD ni ngumu.
Kontawa speaking na Regent Chidi Benz. Chidi Benz aliweza kuongea na interview moja hivi, alisema kwamba ngoma yako ya Champion ambayo ulimshirikisha Nay wa Mitego ilionekana kwamba Nay wa Mitego hajaitendea haki, hivyo aliomba kwamba unaweza ukafanya naye remix kama utamruhusu. Hii imekaaje? Una process zozote ambazo unazitumia wewe kufanya mziki na Chidi Benz?
Actually mimi Chidi Benz ni one of my favorite rapper.
Yeah, najua hilo.
Toka nilivyokuwa mtoto nilikuwa na kariri nyimbo. Afu naimba na waimbia mama zangu wadogo, si masista King Chuma, unajua ni ila unajua hizo kwa hiyo hizo stories za kipindi hicho.
Sasa kwake. Nakumbuka hizo story.
Kwa hiyo kwanza kupata ushauri, hiyo siku nakumbuka alinishauri vitu vingi sana, mawazo hapa na pale. Ni moja brother ambaye binafsi yani na appreciate na naaminia. Kwa hiyo mimi kufanya naye ngoma ni baraka. Kwa hiyo wakati tusubiri, wakati tutakapofika, mimi na imani lazima tutafanya chochote cha kufanyika ili wananchi pia na wenyewe wafurahie, kwa sababu hiyo ngoma haitakuwa tu kwa ajili ya wananchi, pia itakuwa ni ngoma yangu mwenyewe pia ambayo naipenda kuisikiliza, kwa sababu nitakuwa nimefanya na msanii ambaye binafsi namkubali. Yeah.
Okay, sawa.
Bwana Kontawa, kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unafanya, au vipi? Lakini mitaa inazungumza, baadhi ya watu wanadhani kwamba Kontawa ni mtoto mmoja wa kishua sana, hata kutoboa kwake maisha yalikuwa ni mepesi tu kupenya na vitu kama hivyo. Hebu tuambie ukuaji wako mpaka kutokea kwenye muziki ilikuwaje?
Uone ambaye anasema mimi mtu akishua ndo akachanganyikiwa huyo. Wewe sura ya kishua hii.
Mbona kama unanitazama wataka nikutetee?
Mboga
Sitaki kukutetea.
Ah, sio nitetee, lakini ndio reality. Mimi bwana nimekuwa mimi Mswahili kabisa. Mimi ni kijana ambaye nimetokea kwenye maisha ambayo kwa wiki natafuta buku mbili wiki nzima, afu naweza nisipate vile vile. Na ni kijana ambaye kuna kipindi nishapitia maisha ambayo hata tungeambiwa kwamba ukiwa na shilingi 5,000 unaingia peponi, nilikuwa na siingii kwa sababu sina. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi nimetokea huko chini. Kwa hiyo binafsi hata nyimbo zangu zinajieleza. Mimi ninachokiimba kwenye muziki wangu ndo ambacho mimi nilichokiishi mimi.
Na maisha halisi.
Kwa hiyo ndo maana nahisia nayo nikiimba nyimbo ambayo inahusu maisha na kuanga na hisia nazo kubwa, kwa sababu najua nachokiongea. Yaani sina wanajiimba mwenyewe mara nyingi. Kwa hiyo ushua hapana, sijawahi kuishi kwenye ushua hata mara moja.
So, hivi ngoma za Tawa zinapigwa kule nyumbani Ushuani? Kwa
Zinapigwa kwa sababu sound zenyewe unazisikia, sound zake unajua ni afro fulani hivi ambayo mtu mwenyewe
Usafini kule napo pia zinapigwa.
kwani nyimbo zangu mimi zinapigwa kila sehemu.
Sijazisikiaga.
Wewe na ufuate, wewe mtangazaji gani ufuatilie sehemu?
Mimi nafuatilia vitu vingi sana vinavyokuhusu, ndio maana nikaichambua nyimbo vizuri sana hii ambayo tumetoa juzi binadamu.
No, mimi nyimbo zangu mimi zinalia kila sehemu na actually napata support sehemu zote, karibia media zote hapa Tanzania. Media kwanza nashukuru media zote kwa sababu wana support.
Okay.
Unajua ile. Kwa hiyo sijawahi kutengwa tengwa. Hiyo itakuwa hiyo si hatari hiyo babu hiyo.
Hey, naisubiri.
Kijiji kijiji hivi kijiji. Noma inakuwa. Kwa hiyo nikiwa na ua na Konde.
Kama inavyokuaga kwa brother Hamo na
Kwa hiyo hao wote ni magiant. Kwa hiyo ukipiga ngoma na magiant unajua ni au unasemaje?
kweli.
Hamna semaje jamani?
Sema ukaribu wa Tembo na Tawa ni mkubwa hivi.
Inatokea. Inatokea. Kwa hiyo kwenye maisha hiyo ipo.
Yaani sasa ukaribu wangu mimi na Zungu, unajua, lakini sio kila
Ni kweli. Karibu wako wewe na Zungu naona 24 hours mnakuwa pamoja.
pamoja. So maana sio kila mtu anaweza kaa karibu na Zungu.
Ni kweli.
Kwa hiyo inatokea maana huyu anaweza kaa karibu na huyu karibu. Kwa hiyo ni kawaida kwenye maisha.
Hii inamaanisha kwamba unaweza kuwa uko karibu na Harmonize lakini ukaa kwa upande wa pili sio sana, ila mkaa mkikutana sehemu hai nyingi.
Yaani labda mfano mzuri mwepesi tu. Kwani wewe Jay-Z unamjua mjui?
Namjua, sinamuonaga kwenye TV.
Unahisi mimi Jay-Z simkubali?
Unamkubali.
Kwani siko naye karibu?
Inatokana na distance. Wewe yeye yuko Tanzania.
Basi ni distance tu. Ni distance tu.
Lakini ukaribu upo.
Ukaribu yani hamna shida, ukaribu upo.
Sawa sawa.
Yani ndio kama hivyo ninavyokuambia, yani Chris Brown. Alafu kwa ni distance, kwa kuna vitu vinakuja unahitaji wakati. Kuna muda kwa sababu hata Konde si kwamba eti mimi nimeingia tu kwenye muziki niko nipo karibu na Konde. Ilienda ikafika hatua tukawa tupo karibu. Sio hivyo, ndo maisha yako hivyo.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, unawaahidi nini? Kwa sababu wanatamani kusikia ngoma kati yako wewe na Simba, lakini wanapata tu ngoma ya pili kutoka kwako wewe na Tembo. Unawaambiaje mashabiki zako jamani?
Watu waendelee kusupport muziki wangu kwa sababu mimi nategemea wao ili kukua, ushaelewa vizuri.
Okay.
Na kazi tofauti tofauti nzuri za kwenye sehemu tofauti tofauti ni kitu ambacho cha kutegemea kesho, mara Ari, mara Diamond, Rayvanny, Mario, J Melody, wasanii tofauti tofauti ni kitu ambavyo wakati tu utakapokuwa umekaa sawa, kazi zitakuwa zinadondoka, zinaachiwa.
Okay. Yeah, that's true.
Kwa hiyo hivyo support yao ndo kubwa.
Sawa sawa.
Kingine cha kuongezea ni kwamba kwenye maisha, kama unatakiwa kwenye maisha yako, kama kuna sehemu inabidi ukosee ili ufaulu, usiogope kukosea, kosea tu kwa sababu kuna msamaha uliumbwa kwa ajili hiyo.
Uh-huh. Kosea. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana.
Asante pia.
Samahani.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.